Mashallah, jamani, niko ndani ya studio na muziki umekataa kucheza. Inang'ana kani
Yes, sir, y'all. I got Romeo. You that ain't why. I'm with the princess, Miss Lamaya. What's good, baby? MD, you know how we rock things. Let's go.
Tell me the deal, what you waiting for? I came here to see you, take you away, make you my baby boy. What can I say? Did to touch, don't think I can get it.
anaitwa AY. Yuko na Miss Lamaya ndio wanatuanzishia show kali sana hii ya leo fupi. Tutakuwa nazungumzia kuna Wakenya wawili wanasumbua sana wakiwa majuu, wakiwa Marekani. Nazungumzia Andrew Kibe pamoja na jamaa fulani mmoja mkorofi anajiita Cosmos Choy ambaye yuko maeneo ya Marekani pale.
You better listen. I'ma speak with my body, make it talk to your boy.
Amesumbua sana wiki hii. Alikuwa amemtusi Mama Ngina ambaye ni mamake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Andrew Kibe upande wake ametesa sana, sasa hivi naambiwa anapokea zaidi ya 6,000 subscribers per day. Tutakuwa tunazungumzia, lakini kwa sasa AY pamoja na Miss Lamaya, bonge la muziki inaitwa Speak with the Body.
Girl, you rock my world top, top. Joe nipe ile slow, kisha chop, chop. Pale mtundu mina baki nina clap, clap. Don't stop, stop, I can't stop. Let's go. Coast to coast, leg to top. Toto mzuri Johnny Cooper ile flavor ya mtaa. Rude boy, AY, so show me what you got. Johnny Cooper nawe ukinipa sitakata till you call me. Te amo, te amo. Nipe the pass paka za slow mo. From the bottom to the top with the feel of vibe. Let me give it and it will smoke like Cuban cigar. Talk to me, God.
It's so hot, it's like fire, fire. You give me reason, no way I'll be teasing you.
Talk to me, God.
Hey, so hot, it's like fire, fire. You got my attention, boy. You better listen.
Let's go.
I'ma speak with my body, make it talk to your boy. You know I want it. I'ma give it to you slow. Speak with my body. Watch me while I take it down low, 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 low.
Speak with your body, make it talk to me, girl. Show me you want it. I'ma give it to you slow. Speak with your body, love you when you take it down low, low. Girl, you make me say, oh.
Yes. Karibu ndani ya Justine Bakora YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hivi ndio si ufanya, na unachoomba kufanya basi ni kuweza kusubscribe pamoja na kulike, bila kusahau kwa kuweza kucomment na uweze kutoa maoni yako. Andrew Kibe ni Mkenya ambaye anaishi kule Marekani, ako na YouTube channel na aliweza kuresign kutoka Kiss 100 ambayo ni stesheni ya radio ambayo inafahamika vizuri sana, inafahamika vyema sana humu nchini. Enzi hizo basi, mwaka uliopita alikuwa anafanya kipindi cha asubuhi pamoja na mwanadada fulani KG ama kipenda Kamene Goro. Baadaye basi Jalas ama kipenda Jalango alichukua mahala pake pale Kiss, na juzi tu Jalas vile vile amehama na nafasi yake ameacha, ameresign na nafasi yake imeweza kuchukuliwa ama kutwaliwa na Obinna. Alex Kibe, samahani, Andrew Kibe alienda Marekani na yuko na YouTube channel yake moto sana ambayo inaitwa Andrew Kibe, ama kipenda unaweza kuita The Andrew Kibe Show, ambayo anafanya mambo yake pale. Hivi sasa ninavyozungumza ako na 155,000 subscribers, na by the time you'll be watching this video, I very much guarantee kwamba it will be more, kwa sababu anapata more than 6,000 subscribers per day. Lakini jambo la kuhimiza ama jambo la kuzungumzia Andrew Kibe ni kwamba wiki hii haswa amekuwa akipata zaidi ya 7,000 subscribers per day, na in a very controversial manner, maanake amekuwa akiwazomea celebrities mbalimbali ambao wako humu nchini na ambao wanafanya mambo yao. Basi anachukua clip ama video ya Mtu amejirekodi kwa Insta ama kwa TikTok, sana sana mtu ambaye amefahamika kama content creator ama celebrity or whoever. For example, this week amekuwa akiingilia pastor fulani wa kike ambaye alikuwa anahubiri mambo kuhusu ngono. Alikuwa anapeana sex styles kwa kanisa. Andrew Kibe akawa ametoa snippet ya huyo mhubiri akihubiri pale na akawa anawakimbiza. Pamoja na kuna wale coaches wa kiume, kuna wale content creators ama any celebrity mwenye amejirekodi, amefanya mambo yake pale, basi Andrew Kibe kazi yake ni kumwingilia pale na kuzungumzia na kutoa maoni yake, na maoni yake ni ya kukashifu from a very critical angle, anafanya mambo yake. Wiki hii Andrew Kibe alimwingilia mwanadada fulani ambaye anaitwa Priscilla Curry, content creator ambaye vile vile anafanya mambo yake na mpenzi wake, akapata kukashifiwa vikali sana. Ameingilia Bahati msanii, amewa criticize pale pamoja na Diana, sana sana akijitapa kwamba yeye ni the leader of men, you know, the man who speaks for men. He was asking, ni nani anazungumzia wanaume humu nchini? So this controversial guy, Andrew Kibe, amezungumziwa sana wiki hii kwa makeke yake na kwa mambo yake ya kuingilia bila uoga, na kusema kweli amekuwa na effect kubwa sana miongoni mwa hasa wanaume wa Kenya, kwa kuwa mtetezi wa wanaume, kwa mtetezi anayezungumzia masuala ya wanaume dhidi ya wanawake ama dhidi ya maovu ambayo ma celebrities mbalimbali huyafanya na kujificha kwa mtandao katika ile hali ya kutafuta umaarufu. Ni Mkenya ambaye anaishi Marekani na wengi wamemzungumzia sana wiki hii, ametrendi sana, amekuwa influencer mkubwa sana, Bwana Andrew Kibe, mtangazaji wa kitambo wa Kiss 100. Mkenya mwingine ambaye amesumbua kutoka Marekani wiki hii na amezungumziwa sana, nikwambia ni Wakenya wawili wamesumbua sana kutoka Marekani wiki hii, ni Mkenya fulani anajiita Cosmos Choy, ambaye wale wanaopenda ukabila basi wanasema yeye ni Mkisii. Na basi Wakisii unawafahamu sana na mambo yao. Tusikize muziki kidogo, nitakuja kumzungumzia Machozi, na mtaniruhusu, mtanisamehe kwa sauti yenye iko kwa background, au sio?
Now with the princess, Miss Lamaya, what's good, baby? MD, you know how we rock things. Let's go!
Tell me the deal, what you waiting for? I came here to see you, take you away, make you my baby boy. What can I say? I'm tempted to touch. Don't think I can get enough of you.
Cosmos Choy, siku kama tatu zimepita, basi aliweza kutoa video akimkashifu mamake Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, kwa kuweza kuingilia masuala ya siasa. Kumbuka Mama Ngina alikuwa amezungumza mapema na akasema kwa lugha nyumbani pale, akiwahimiza watu wa nyumbani pale kumfuata kiongozi wao pale, alikuwa anamaanisha Uhuru Kenyatta, na kwa msimamo wake ya kwamba atakuwa anamuunga mkono Raila Amolo Odinga ama ukipenda baba katika Azimio la Umoja kuwa mrithi wake katika urais. Kwa hivyo alipata backlash kubwa sana kwa mtandao, matusi hapa na pale, lakini matusi ambayo yali stand out ni kutoka kwa jamaa mmoja ambaye anajiita Cosmos Choy, ambaye alikuwa anazungumza akisema kwamba alimtusi vibaya sana, matusi ambayo hatuwezi kuyataja hapa, na matusi yale basi yalifanya viongozi, baadhi ya viongozi, kina dada pale, kina Passaris, kina Charity Ngilu, kuingia into the streets na kuweza kuprotest, kugoma na kumkashifu sana yule Cosmos Choy. Cosmos Choy hakunyamazia hapo, baadaye alitoa apology, aliweza kuapologize, lakini hiyo apology kwa Twitter watu walimkashifu sana, hawakuridhika na hiyo apology. Kisha baadaye mwenyewe hakuridhika na hiyo apology yake, akatoa video nyingine ya kuwakashifu wale viongozi kina dada ambao viongozi kina mama ambao waliingia into the streets kugoma, akawa anawakashifu kwamba mbona walikuwa wamevaa kofia ya Raila, so their protest was political.
Danger, come and play with this tarantula.
Mashallah,
If I'm fighting for your love, then it's a massacre. Put them fangs in your neck, call me Dracula. Girl, you got my attention, and your body got me listening.
I'ma speak with my body, make it talk to your boy. You know I want it. I'ma give it to you.
Ni ngoma nakula muziki hapa. Kwa hivyo nikimalizia malizia nina malizia malizia pale nikisema kwamba ni kawaida hapa naangalia trending news na trending people, of course two guys nimeshakutajia wenye walitamba, Cosmos Choy kwa matusi na Andrew Kibe kwa mtandao, au sio? Kama umependa subscribisha, like, comment, uniambie mambo yako, maoni yako kuhusu wawili hao, ndio wawili ambao wametamba sana wiki hii. Yangu ni Justine Bakora, Simba Mlanyasi, moto kama pasi na basi ya wasi na wafuasi, hamna wasiwasi hata kama almasi kidogo katika siku ya Alhamis. I'll see you in my next video. Asia. AY pamoja na Miss Lamaya wanamaliza.
Yes, sir, y'all. I got Romeo. Good AY. Now with the press set, Miss Lamaya, what's good, baby? MD, you know how we rock things. Let's go.
Tell me the deal, what you waiting for? I came here to see you, take you away, make you my baby boy. What can I say? I'm tempted to touch. Don't think I can get enough of you. And just the thought of that got fire burning in my heart. Oh, it's so hot, it's like fire, fire. You give me reason, no way I'll be teasing you. Hey, so hot, it's like fire, fire. You got my attention, boy. You better listen. I'ma speak with my body, make it talk to your boy. You know I want it. I'ma give